Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Singida Diana Chilolo amesema udhaifu, mawazo finyu na watu kutokomaa kisiasa ndizo sababu zinazowafanya wanasiasa wengi kuvihama vyama vyao. Akizungumza na Mwananchi Digital kuhusu hali yake ya maisha baada ya CCM kumkata kwenye kura ya maoni ya uchaguzi wa wabunge wa viti maalum mkoani Singida, Chilolo amesema mbinu chafu zilizoenezwa kwa wanachama kwamba yeye hatakiwi na viongozi wa juu wa chama hicho ndizo zilizomfanya ashindwe kutetea nafasi yake. Ungana nasi katika maelezo yake.
Natambua wazi kwamba mimi sikukataliwa na wanawake, sikuangushwa na wanawake, bali mimi nimehujumiwa na watu wachache, wawili watatu, tena wanaume. Ndio maana sijapata unyonge wala sijasononeka wala sijakichukia chama changu, kwa sababu natambua wazi wanawake hawajanikataa, bali nimehujumiwa na wanaume wachache. Siwezi kukikataa chama changu, siwezi kukihukumu chama changu, siwezi kukisaliti chama changu kwa upuuzi wa watu wawili watatu, tena wanaume. Mimi nilichofanya ni kuwadharau na kumwachia Mwenyezi Mungu. Nilichokitambua ni kwamba heshima niliyopata ndani ya chama hiki ni kubwa. Nimekuwa mbunge miaka 15. Mimi ni mwenyekiti wa UWT, hii ni awamu ya pili. Mpaka 2017 nitakuwa na miaka 10. Nimekuwa mjumbe wa NEC mpaka 2017 nitakuwa na miaka 10. Unavyoniona hapa mimi ni mjumbe wa bodi ya udhamini Jumuiya ya Wazazi Taifa. Na bado mimi nimekuwa naibu kamanda wa vijana wa CCM kwa miaka 10. Na hapo unavyoniona mimi ni kamanda wa vijana wa CCM wa wilaya ya Singida mjini. Nina nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama changu na ndani ya jumuiya za chama. Hii yote ni heshima kubwa. Umaarufu niliopata ndani ya chama changu ni mkubwa sana. Sina sababu ya kuchafua umaarufu huu niliopata ndani ya chama changu kwa sababu ya upuuzi wa watu wawili watatu waliofanya wakunihujumu mimi. Mimi nilihujumiwa katikati ya uchaguzi. Nimekuja kupewa taarifa baada ya uchaguzi kwisha kwamba ndugu yangu kule nje tulitengewa maeneo mbalimbali. Wairamba tulienda huku, wa Manyoni walienda eneo hili, wa Mkalama eneo hili, na Singida mjini, Ikungi na wapi hivyo hivyo. Na kumbe kule nasikia alienda kugawiwa fedha na kupewa angalizo kwamba huyo mnayesema mama mama hatakiwi na viongozi wa juu. Mkimchagua jina lake halitarudi, litakatwa, mnapoteza muda wenu. Wakapewa fedha na kuapizwa kwamba yule hatakiwi, kwa msiharibu kura zenu kumpigia Diana Mkumbo Chilolo, pigieni Aisha Rose Matembe, kwa kuwa mgeni basi mpeni na mlata amsindikize, wasiende wageni watupu bungeni. Ndicho hicho kilichoniangusha. Wito wangu kwa wana CCM wenzangu wote, hasa viongozi wanaoanguka kwenye kura za maoni, wafike mahali waache tabia ya kuwa na roho ndogo. Madaraka ya kukamia sio mazuri. Tujue kwamba katika kugombea kuna kupata ama kukosa. Chama ni cha wana CCM wote, chama ni chetu wote. Siwezi kuwakimbia wajinga wawili watatu nikisaliti mimi chama changu. Ninawaomba tabia hizo waache. Sasa kwa mfano, umeanguka huku CCM kwenye kura za maoni, huko ulikoenda tena ukaanguka, baada ya hapo uende wapi? Sioni kama amefanya jambo zuri kukihama chama. Naona ni udhaifu tu na mawazo mafinyu na kutokukomaa kisiasa. Mimi naamini baada ya Mheshimiwa Magufuli kushinda, tutafika mahali tutakaa tufanye tathmini. Kwenye tathmini waliopunguza kura zetu tutawajua, na tukishawajua lazima tutawajibisha. Chama hiki chama makini, chama kinachojali. Hasitegemei kama chama kitafumbia macho wajinga wachache walio watakao tupunguzia kura zetu.
Peter Edson, Mwananchi Digital.